Moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava na alikuwa anafanya vizuri sana, ukitaja wasanii tano kipindi iko Rich Mavoko au Rich Martin hawezi ukamwacha. Lakini pia Richard Martin sasa hivi yupo kimya kidogo katika muziki na hatusikii ngoma zake kabisa, atuone na trend katika mitandao ya kijamii, na posti yake mara ya mwisho kuposti ilikuwa mwanzo wa mwaka huu, akaandika kwamba Happy New Year in advance 2020 on top of them, hivyo hivyo basi. Lakini pia posti ile imewashtusha wengi mpaka leo wanaendelea kucomment katika peji yake, maana hajaposti tena mpaka leo, na watu wakapiga story wakasema kwamba oh, Rich Mavoko kafariki, wengine wanamwambia kwamba Rich ni Mavoko RIP, pumzika kwa amani. Lakini mashabiki wa kweli wanamwambia kwamba kaka, upo wapi? Tunamisi ngoma zako, toa mambo sisi tuweze kuburudika, kwa sababu wewe ndo Messi wa Bongo Flava. Lakini pia Harmonize akaandika katika ukurasa wake kwamba Rich Mavoko, kuna watu ambao wanasema kwamba Rich Mavoko afuria na wanafurahia. Hivi unajua kwamba Rich Mavoko ana mama yake ambaye anategemea mziki wake, ana watu wangapi ambao anawasaidia? Au labda ungekuwa wewe mjomba wako ungekuwa unamwambia kitu kama hicho, maneno kama hayo ambayo alifunguka Harmonize. Lakini pia sisi tukasema sio kesi, lazima tupige story na Rich Mavoko tumuulize what's wrong my bro. Akasema kwamba bado nipo na mimi sina pupa na muziki, japokuwa tu nimekaa kimya kidogo, lakini nitatoa ngoma kali na ngoma zipo nyingi tu. Kwa hiyo mashabiki wasubirie vitu vizuri kutoka kwangu mimi Rich Mavoko, lakini pia wasikuwa wasio na ramenti kwamba nipo kimya, wajue kwamba ninajipanga na kuna vitu ninapika. Na akasema kwamba kuna albamu ambayo anataka aitoe rasmi kabisa. Sasa anasuka albamu, ndio maana yupo kimya Rich Mavoko. Lakini pia Rich Mavoko alikuwa ni msanii ambaye alisainiwa katika record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, lakini akajitoa pia pale, lakini alipojitoa akaanzisha Billionaire Kid kama rekodi lebo yake, lakini hatukuona msanii yoyote ambaye amesainiwa. Tukamuuliza hilo pia, akasema kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka, so nitakuja na vitu vingi na vitu vizuri na mashabiki watategemea vitu vizuri kutoka kwangu Rich Mavoko. This is how we do. Me naitwa Shadi Romi, Mr Confidence, naitwa Stini, hii hapa naitwa TITOE the title. Subscribe alafu share na one till next time, tukutane.